Watu wengine nikiongea huko Nairobi wanafikiri mimi naongea tu mambo yangu. Mimi naongea kwa niaba ya hawa. Hawa ndio wananiambia nifanye nini. Wakati nilikuwa nakupinga, hawa ndio waliniambia nikupinge. Na sasa hii hawa ndio wananiambia nikuunge mkono. Wanasema wewe ni mtu yao sasa. Wewe ni mtu yao. Wanasema lazima ufate Mheshimiwa Ruto sasa, wananiambia hivyo. Sasa sitaki kukosa kura yangu na sitaki kukosa constituency yangu. Sasa imenibidi kupitia party leader wangu tukue pamoja katika serikali ya broad based. Lakini nataka kusema jambo moja kuhusu ODM. Chama chetu ni chama cha OD na kiongozi wetu ni Dr. Oburu. Dr. Oburu, Your Excellency, baba alituacha. Youth leader. Your Excellency, baba alituacha. Lakini baba alituacha ndani ya chama chetu cha ODM na ndani ya serikali ya broad based. Kuna wengine ODM, kuna wengine ndani ya chama chetu cha ODM wanataka kukosea heshima party leader wangu Dr. Oburu Oginga. Katika chama cha ODM, ile kitu ambaye Dr. Oburu atasema ndio mwisho. Hakuna kinyangarika mwingine anaweza ongea nyuma yake. Na ukiongea nyuma ya Dr. Oburu Oginga tutakanyagana na wewe mpaka utaenda pembeni. Katiba ya chama chetu iko wazi, is very clear. Wanasema the person who has the last word on any issue in ODM ni party leader. Na hakuna party leader wawili. Kuna party leader moja peke yake. Wewe kama unataka kuwa party leader, enda tengeneza chama chako. Kuna mamluki ambaye wanataka kuvamia chama chetu. Kuna mamluki ambaye wanalipwa mshahara na yule former president ya Kenya anaitwa Uhuru Kenyatta. Sisi tunataka kuambia hawa, nyinyi mamluki, kama mnafikiri Dr. Oburu ana watu, sisi ndio watu wake. Tutakanyagana paka mtenda pembeni. Ng'ombe ya grade nyinyi. Kuna wengine wanasema ndani ya ODM. Kuna wengine wanasema ODM ati ODM lazima wakuwe na presidential candidate. Katiba yetu ya ODM inasema presidential candidate ya ODM ni party leader, na ni party leader ni Dr. Oburu Oginga. Yeye ndio atatuambia kama atasimama rais ama atasimama. Sio kila mtu ambaye amelewa kwa baa fulani anasema anataka kuwa rais ya Kenya kwa chama cha ODM. Hii sio chama ya walevi. Hii sio chama ya walevi. Hii ni chama ya heshima. Kama kuna mtu anasimama president kwa ODM ni mtu mmoja peke yake, ndio katiba ya ODM inaruhusu. Anaitwa Dr. Oburu nani? Ati sasa kila mtu anajitokeza, mimi nataka kusimama rais. Wewe unafikiri hii ni chama ni ya county council ya zamani? So kwa hiyo machache mimi nasema tuheshimu. Kuna watu wanapanga kufanya kuu katika chama chetu. We will deal with them thoroughly from January, utaona. Si mnawajua hawa? Si mnawajua? Si mnawajua? Si mnawajua? Bas, watu wa Suna East mkae tayari, kuna vita na nitatangaza kuanzia January.
Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Washington Mwangi.